Sasa nilikuwa nakuomba kabla tujaendelea pia utuambie Yesu Kristu Masia Isa bin Mariam ametajwa mara ngapi kwenye Quran?
Aha, Yesu kwenye Qur'ani anaitwa Isa. Labda nichukue nafasi hii pia kuambia watu tusiconcentrate kwenye jina. Kuna watu wanasema Yesu sio Isa. Je, Yesu basi sio Jesus? Kwa sababu sisi tunaita Yesu, Waingereza wanaita Jesus. Are these two different people? Kama the same people, kwa nini usikatae na Waarabu wanaomuita Isa? Why are we discussing names? Kwa nini tujadili names? Content ya yule mtu ni moja, ndio kitu cha muhimu. Lakini kuna watu wanatumiwa na shetani kujaribu kuwagawanya watu kwamba Yesu na Isa ni watu wawili. Kwa hiyo mtu anaye concentrate katika masuala ya jina eti Yesu sio Isa, mimi namuona huyu anafanya kazi kwa niaba ya shetani tu. Hapendi upendo, hapendi watu wamjue Yesu, hapendi watu wapate wokovu. Yaani anajipenda nafsi yake tu. Mimi kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba watu hao wasikilizwe tu. Sasa Isa au Yesu katika Qur'ani by name ametajwa mara 25. By name, kwa jina Isa 25. Lakini kwa cheo Kristo ni Masihi. Ukisoma katika Yohana, Kristo maana yake ni Masihi. Ili neno Masihi ndani ya Qur'ani limo mara 10. Na Muhammad by name not by pronoun, sio kwa kiwakilishi, ametajwa mara 4 ndani ya Qur'ani nzima. Kwa hiyo ukiangalia kama idadi ya Nabii Muhammad imetajwa mara 4, sio kwa kiwakilishi, kwa jina. Alafu Isa bin Maryam ametajwa kwa jina, sio kwa kiwakilishi. Viwakilishi sina idadi kamili, lakini ni vingi sana. Sasa utagundua kwa idadi ya 25 kwa 4 ni kwamba kazi ya Nabii Muhammad haina tofauti sana na kazi ya St. Paul. Alikuja kumfunua Jesus Christ. Kwa sababu gani? Miaka 600 kulikuwa kumeshatokea mitafaruku mingi sana. Kulikuwa na uongo mwingi ambao ulikuwa umeshazungumzwa kuhusiana na Isa bin Maryam, kuhusiana na Yesu, kuhusiana kuzaliwa kwake. Ndio maana ukisoma katika Qur'ani sura ya 4 aya ya 156, aya 156, Mwenyezi Mungu anasema amesema wabikufrihim wa qaulihim ala Maryam buhtanan adhima, na pia kwa kufuru zao kumsingizia kwao Maryam uongo mkubwa. Kwa hiyo kulikuwa na uongo mkubwa umesha kuwepo duniani juu ya Yesu na mama yake. Miongoni mwa uongo ni kwamba yule Mariamu alikuwa amezaa kwa njia ya zinaa, alikomiti adultery pamoja na Yusufu ndo akazaliwa. Kwa hivyo wapo wale Wayahudi wakawa wanasema yule ni bastard sana. Huu ni uongo namba 1. Lakini kulikuwa na uongo mwingi ambao unazungumzwa kwamba Isa bin Maryam ule miujiza yote alifanya ni uchawi. Kwa hivyo kazi ya Isa, kazi ya Nabii Muhammad alikuja ni kumfunua Isa bin Maryam upya na kuwaita tena kwa mara nyingine Wayahudi kwamba wasikatae hii neema. Kwa miaka 600 wamepigwa na Mungu, wakavunjiwa hekalu lao, wakafukuzwa duniani kote. Nabii Muhammad anawaita Wakristu, anawaita na Wayahudi, kaeni hapa turudie imani tena upya, tumkubali Isa bin Maryam. Ukisoma katika sura ya 3 aya 64, sura ya 3 aya 64, Mwenyezi Mungu anaeleza hapa kitu gani ambacho alimwagiza Mtume Muhammad SAW aje afanye kwa wana wa Ibrahim. Anasema, kul, waambie, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, yani enyi wa Kristu na Wayahudi, taalau ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum, njooni kwenye neno lililo sawa baina yetu na nyinyi. Kwa hivyo hii Qur'ani ilikuja kuunganisha gospel and Torah ili tuweze kupata njia moja ambayo njia hiyo ni Jesus, ambaye founder wa faith baada ya Ibrahimu ni Isa bin Maryam. Ndio maana Qur'ani ikasema wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumil qiyam. Mungu anazungumzia kuanzia uhai wake Yoyote atakayemfuata Yesu Kristo mpaka mwisho wa dunia, yeye atakuwa ni juu, atakuwa na mamlaka yote mbinguni na duniani yatakuwa juu yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiki kitabu cha Sahih Bukhari 3443 akasema, ana mimi aula nasi ni wa mwanzo kwa watu bi Isa bin Maryam kuwa karibu na Yesu Kristo fi dunia wal akhirah, duniani na wapi? Na mbinguni. Kwa hiyo Mtume anasema mimi ni wa mwanzo kumfuata Isa bin Maryam fi dunia wal akhirah. Haya maneno ya Mtume mwenyewe. Ndio maana nakwambia Mtume amekuja kuunganisha gospel and Torah and Jesus Christ, watu tumwabudu Mungu wa Ibrahim.
Kwa hiyo Shehe, kwa maana hiyo ni kwamba Nabii Muhammad alikuwa ni mfuasi wa kwanza kumwamini Yesu Kristo. Turudie hapo kwanza,
Ni sio maneno yangu, sio maneno yangu ndugu yangu. Waislamu hizi wanatakiwa wakanushe haya mambo, kama mimi nasema uongo au nasema kweli. Mtume anasema ni hadithi ya 3443. Abi Hurairah amesema, sahaba wa Mtume anaitwa Abu Huraira radhiallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ana mimi aula nasi bi Isa ibn Maryam fi dunya wal akhirah, mimi ni wa karibu mno kuliko watu wote duniani na mbinguni kwa Yesu Kristo. Sasa watu wanataka kutafuta tafsiri za uongo kwamba aula maana yake mimi ni bora kuliko Yesu Kristo. Sio kweli, hiyo tafsiri ni ya uongo, wanawaongopea Waislamu. Na ndio maana tunawaambia mfano wa aya, mfano wa neno hili linapatikana katika sura ya 3 aya ya 68, ambapo Mwenyezi Ibrahimu anawaambia inna aula nasi bi Ibrahim lalladhi tabauhu, watu wanaomkaribia zaidi Ibrahim ni wale waliomfuata yeye. Umeona? Kwa hiyo aula nasi ni wakaribu zaidi, ana aula nasi sio bora, aliye karibu. Inna aula nasi, hakika watu wanaomkaribia zaidi Ibrahim. Ukisoma sura ya 3 aya 68 unaona kwamba mtume alimaanisha yeye ni wakaribu kwa Isa bin Maryam, kwa maana kwamba yeye ni mfuasi. Kwa hivyo alikuwa ni mfuasi namba moja wa Isa bin Maryam. Kwa sababu gani anasema yeye ni mfuasi namba moja? Alikuja kuunganisha Torah, yale maagizo ya Yesu kwamba mamlaka yote mbinguni duniani, mbinguni na duniani nimepewa mimi. Nabii Muhammad alikuja kuyasimamisha, na ndio maana alikuwa na mamlaka, alikuwa na utawala, alikuwa na dola, alivunja dola zote, alikalia kiti cha enzi cha Daudi kwa niaba ya Isa bin Maryam, kwa niaba ya Yesu Kristo. Sasa Waislamu mwaka 2024 tumepoteza haya mamlaka. Ndio maana inabidi mwenye mamlaka sasa arudi, ambaye atatawala forever sasa, ambaye ni Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo.
ambaye ni nani?
Hadithi ya Mtume inasema hii hapa ya 2222 inasema, 2222 inasema, 2222 inasema walladhi nafsi biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake anasema walladhi nafsi biyadihi, na hapa mwenye kumiliki nafsi yangu, kama ananiua kwa kusema haya basi, lakini mimi nasema ukweli, la yushikana ayanzila fikum ibn Maryam, muda si mrefu mimi nikiondoka atakuijieni nyinyi mwana wa Maryam hakamam mkusitwa, ambaye atakuwa ni hakimu mwadilifu. Kwa hiyo Yesu anakuja kuhukumu ulimwengu. Ukisoma Mathayo 25 atazichambua kondoo na mbuzi. Kondoo ataweka mkono wa kuume, mbuzi ataweka mkono wa kushoto. Kuume wanaingia kwenye rehema za Mungu, wa kushoto ataingia kwenye shimo la nini? La Jehanamu. Sasa utamkataaje Isa ibn Maryam useme ni wa Waisraeli? Kwa hiyo hii ni is a new information, is a new knowledge ambayo watu waache pride, watu waache kiburi. Tunawasomea Qur'ani, tunasomea hadithi za Mtume. Tuungane tu, sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu.